Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 11 mwezi wa 12 mwaka 2021, tukiendelea kumaliza mwezi wa 12 na mwaka 2021 tukielekea mwaka 2022. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kukaribisha kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Mimi naitwa Sheikhani Mzaina, asante kwa kutuchagua, asante kwa kuendelea kuwa pamoja na sisi. Lakini kama wewe ni mpya, kikubwa usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele ili uwe karibu zaidi na matukio pindi yanapotokea. Lakini pia usisahau kutufuata katika kurasa za Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina la Toka Zamani TV ili uendelee kuwa pamoja na sisi kwa taarifa mbalimbali. Na moja kwa moja tuanze udukuzi Jumamosi ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Tanzania Kenya za saini mikataba 6. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa pili. Gazeti Habari Leo limeandika ukatili wa kingono kwa wanawake watoto bado ni tatizo, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Mtanzania ashinda tuzo ya ubunifu kimataifa, habari katika ukurasa wa 3. Askari polisi amua mwenzake afutwa kazi, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Badea waipa Tanzania trilioni 7 za maendeleo, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Samia Uhuru waondoa vikwazo 46, vikwazo gani hivyo? Ukurasa wa pili wa gazeti Habari Leo umeandika kwa urefu zaidi, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Habari Leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma vizuri kabisa habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele Jumamosi ya leo ya Disemba 11. Tukiachana na gazeti Habari Leo, tulitazama gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia Kenyatta wamaliza utata vikwazo 46 kati ya 64 vya kibiashara Tanzania Kenya vyapatiwa ufumbuzi, watendaji watakiwa kuiga mfano. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 4. Lakini WHO yatoa angalizo bima afya, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi. Jaji mkuu awacharukia mawakili wa mjibu, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini Grace mhandisi anayejivunia mafanikio kazini, habari imeandikwa katika ukurasa wa 5. Kinachovutia vijana wengi kuingia kwenye kilimo, habari imeandikwa katika ukurasa wa 23. Lakini ukatili wa kingono kwa wanawake tatizo kubwa, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Mwananchi. Mwananchi katika michezo limeandika ubishi wa Kariakoo Derby leo mwisho, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Mwananchi, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumamosi ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Uhuru mikononi mwangu lenyewe habari iliyopewa kipaumbele, utalii kuzipaisha Tanzania Kenya, Rais Samia Kenyatta wakubaliana kukuza sekta ya utalii, kuinua uchumi wa nchi hizo mbili, wajipanga kuendeleza vita dhidi ya uviko 19, uwekezaji na udhibiti wa magonjwa ya mifugo. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti Uhuru. Uhuru limeandika polisi adaiwa kumuua mwenzake kwa risasi wakiwa Lindo, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika mwandishi aweka kando kazi ya uandishi ageukia mamalishe, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti Uhuru limeandika miaka 60 ya uhuru ya mwibua ana, habari imeandikwa katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika uchaguzi Ngorongoro leo, msimamizi atoa maagizo, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti Uhuru, ukweli daima. Lakini pia gazeti Uhuru likiandika 20 idadi ya ndege aina ya korongo aliyopewa Rais Kenyatta, habari kwa urefu zaidi ipo katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe Jumamosi leo limeandika mwendo wa shangwe, vikwazo 46 Tanzania na Kenya vyatatuliwa, Samia kupata faru majike, Kenyatta aomba ndege korongo. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti Nipashe. Nipashe limeandika polisi amtwanga risasi mwenzake wakiwa lindoni, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika WHO yataka tahadhari corona msimu wa sikukuu, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Nipashe. Yaliyomo Nipashe limeandika hahukumiwa Kunyongwa hadi kufa wa kumuua bibi kizee, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika watoroka masomo wakati wa hedhi, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti Nipashe. Nipashe limeandika mwanakijiji agundua madini ya dhahabu wakati akichimba choo, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini katika michezo, gazeti Nipashe limeandika Simba Yanga kitaumana, habari imeandikwa katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tutazame sasa gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako lenyewe limeandika uhusiano Kenya Tanzania, hivi ndivyo tunapaswa kwenda, Rais Samia. Majadiliano yake na Kenyatta Nairobi yafanikiwa kuondoa vikwazo 46 kati ya 64 vilivyokuwepo. Biashara ya Tanzania nchini Kenya yaongezeka mara tatu zaidi ya kabla ya kuondolewa vikwazo. Timu za nchi zote mbili zinaendelea na majadiliano kuondoa kabisa vikwazo vyote. Marais hao wakutana tena na kukubaliana kushirikiana zaidi mambo ya utalii, miundombinu, nishati. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika Badea ya ahidi kuipa Tanzania trilioni 7 za maendeleo. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Muda wa kukamilisha madarasa waongezwa. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Wafanyabiashara Arusha wafunga maduka kugomea kodi. Habari katika kurasa za ndani za gazeti Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika polisi yateketeza shehena ya silaha haramu 5230. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa ni wakati wa kutazama habari za michezo na burudani katika magazeti ya leo, kubwa ikiwa ni mchezo wa watani wa jadi kati ya Simba na Yanga. Waswahili wenyewe husema usiku wa deni ukawii, hatimaye usiku huo umekwisha kufikia. Tukianza na gazeti Championi Jumamosi ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kwa chama hili kazi wanayo, Nabi tuko vizuri, tunataka ushindi. Kocha Mtunisia, Simba itafunga Yanga. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mastaa Simba wanyimwa posho, watakiwa kuifunga Yanga. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti Championi limeandika kocha wa chama Yanga inawafunga Simba. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Rage Yanga wanakufa nyingi kwa Mkapa. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Championi linayo ratiba hapa weekend hii ni Liverpool vs Aston Villa, huku ni Real Madrid vs Atletico Madrid Jumapili ni saa 5 kamili usiku, huku mchezo kati ya Liverpool na Aston Villa utachezwa saa 12 jioni. Pata nakala yako ya gazeti Champion ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa tutazame gazeti Mwanaspoti. Gazeti Mwanaspoti limeandika kwa mziki huu acha wapelekewe moto, mastaa wa pania surprise wawekewa mkwanja mzito mezani. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili, huku kuna vikosi kuelekea katika dabi hiyo. Katika upande wa Simba yupo Manula, Kapombe, Shabalala, Inonga, Uwawa, Mkude, Dilunga, Kanoti, Kagere, Bwalya, Morrison. Formation ikiwa ni 4-2-3-1, huku upande wa Yanga yupo Diarra Juma, Kibwana, Dickson Job, Mwamnyeto, Aucho, Moloko, Bangala, Mayele, Faisal na Saido. Formation ni 4-2-3-1. Gazeti hili likipambwa na picha ya Bernard Morrison, Fiston Mayele, Larry Bwalya na Meddie Kagere, huku yupo Jesus Morocco pamoja Faisal Salum pamoja na makocha wa timu zote mbili, yupo Pablo pamoja na Nabi. Kumbuka mchezo utapigwa saa 11 jioni uwanja wa Mkapa, refa akiwa ni Heri Sasi. Kwingineko, gazeti Mwanaspoti limeandika Premier League leo Jumamosi ni Norwich vs Manchester United saa 2:30 usiku Carrow Road. Habari kwa urefu zaidi kuelekea katika mchezo huu zimeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na kufika hapa tunakamilisha urukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania siku hii ya leo. Mimi naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua.
Lakini kumbuka, kama wewe ni mpya usisahau kusubscribe kisha kuacha mawazo yako kwenye comment hapo chini kwa kile ambacho umekitazama na kukisikia kupitia katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Asante kwa sasa.